Kadhia ya Palestine ni kadhia inasiri sana, na si kadhia kila mmoja kuzungumza akaponda au akaeleza hawa watu wamefanya fujo au hawa watu hamuwawezi, mtawaanza vipi. Anayejua siri ya ndani ni wale ambao wako ndani ya mapambano. Lakini sisi maukifu yetu ni kwamba Waislamu wanapigwa, wanadhuriwa. Wameanza vipi hatuwezi tukajua kwa nini mpaka wameanza. Lakini nataka niwaambie kitu, kadhia Palestina sio leo, wana muda mrefu wanauliwa, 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 lakini unaokupiga ndo unaokufunza. Kila mtu, kila siku mtu anakupiga. Leo sisi tukae maukifu ya masikitiko na kuwaombea sana dua Allah wanusuru, kwa sababu hawa Mayahudi au Mazayuni wanasoma Uislamu kwamba kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo zinazoeleza kwamba kuna wakati nyinyi mtakuja pigwa na Waislamu, mtapigwa nyinyi mmalizwe. Sasa kila wakisoma hili wao hawarudi nyuma, wasema hawa watakuja tupiga, wacha tuwamalize. Sasa kadhia hii maadamu anayepigwa ni ndugu yetu Muislamu, sisi hatuna uwezo wa kwenda kule au haiwezekani, lakini zetu sisi ni dua, kuombea dua, sio sisi kuzungumza na kudharau na kuona hana maana. Pia sehemu ya pili ambayo ni ya msingi, kila ambaye ana sehemu ya imani, kuna imani imeharibika, lakini anaguswa kwamba na mimi najiita ni Muislamu. Katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama wakitokea ndani kuna wazinifu, kuna walariba, kuna nini, lakini likitokea jambo la kushambuliwa Uislamu, huwa ndani ya vita pia kuna simama kule kuchukua hudud, yani kwamba huyu apigwe fimbo, huyu afanywe nini, kwa sababu ya kadhia ya kupigwa nini Muislamu. Sasa habari ya wengine washughulika hawashughuliki, wao watajua wenyewe, lakini twasema maadamu ya kuwa kuna watu waliopata athari na huu Uislamu, mshasikia, unaweza ukapata nusra hata kwa asiyekuwa Muislamu, kwa sababu kuna hukuku zinaitwa hukuku insaniya, haki za kibinadamu. Haya, wewe si dini yako, lakini waona ndugu yako au mwanadamu anauliwa, hupati uchungu. Sasa hiki kinafaa. Saa nyingine kuna kadhaa ya siasia kwamba je, sisi hatuwezi kujua, lakini naeleza hii hali ipo kwamba hawa watu wanatafiti wanachogombea ni nini, kwa nini Falastini? Pale kuna mali kadha kadha kadha, anaingia ni nani? Huyu ni mpinzani wangu. Sasa maadamu huyu anawapiga hawa, na mimi napenyeza msaada wangu wa silaha. Wale wanaopigwa lazima wachukue silaha, hata kama anayeleta silaha ni kafiri, kwamba zile zitawasaidia katika kupambana na yule adui. Na sisi Waislamu twaelewa wazi. Sasa katika sisi kuna waliojitolea na kuna wengine, kuna wanaogopa kitu ambacho hatukijui, na si mahala pake sisi kusherehesha kwamba wanaogopa kitu fulani na wala hawakueleza, na wala wao wenyewe wamejificha, wanajua zaidi, ila Allah ndio atakayetawala nia zilizokuwa sahihi. Lakini sisi twasema ile ya Palestina ni jihadi, lakini inaitwa jihadu difa, ni jihadi ya kujihami. In case kwamba wewe mtu ameingia katika nyumba yako, waona atakudhuru na una silaha, man qutila duna malihi fahuwa shahid, yoyote atakayepigwa vita kwa sababu ya kuhami mali yake, huyu mtu atakumuibia ni jambazi, basi akifa ni shahidi. Na yeye akiua haandikiwi madhambi, kwa sababu yule ni swail, ni jambazi. Sasa ndugu zetu wale wanapigwa muda mrefu, pengine wamekwenda, baba simuoni, mama simuoni. Wewe hebu fikiria, familia mko 10, nyote kuna jamaa amekuua. Je, hivi wewe kila ukikaa wale watoto hawatakuja chukua kisasi? Na wakipambana ndio kwamba eti humuwezi.
Mbona Allah aliposema kwenye vita hakusema msipigani nao? Qatiluhum yuadhibuhum biaidikum. Makafiri ni wengi, Waislamu 317. Piganeni nao hao, Allah atawaadhibu kwa mikono yenu. Kisha wayukhzihim, atawafedhehesha. Kisha wayansurukum alaihim, kisha atawanusuru nyinyi nao, lakini mpambane. Wayashfi sudura qaumi mu'minin, akiwanusuru sisi Waislamu tulio pembeni twasema sisi leo tukisikia akina Hamas wana Waisraeli wapiga kelele kwamba tusimamishe vita, sisi hatuwezi. Sisi huko hatuna kitu, lakini roho zetu twa nini? Twajipapasa roho na raha. Wayashfi sudura qaumi, twapona hatuponi, kuliko tukisikia kwamba wanadhalilishwa. Sasa sisi tunaopona kwa kuona kuna udhalili, tunatakiwa tuombe dua. Sasa mtu akwambia shekhe, usiwe mkali nini, yani usiwe kila saa waombea. Tukisimama kwenye mimbari tuwaombea Allah linusuru jeshi la ndugu zetu wa Palestina, na uwape nguvu na uwafanyie huruma, na hili jeshi ambalo linawapiga ulimalize na ulifanyie unavyoweza, arina ajaiba qudrati. Kwa hiyo huu ndio wallahi ni msimamo wa kunini, bila kuangalia yule sijui mbona huyu kaingia awe ni katika hiyo waona amesalimika akusalimika, maadamu wasaidia kwa Palestina wachukue msaada, lakini still kwenye imani kuna shuruti za Kiislamu zitaangaliwa pamoja na kuingia kwako, kwa sababu kwani ngoja waweza kuwa na jirani ni Muislamu mzuri mswalihina, na jirani mwingine si Muislamu, lakini umefika sikukuu, yule ambaye si Muislamu akakwambia bwana chukua hii bwana itakusaidia, yule akakwambia hali ni ngumu, lakini hata kama hakukupa haina maana umtoe kwenye dini yake, na huyo aliyekupa umwambie huyu ndiye Muislamu mzuri. Hapana, atabaki vile vile na yule atabaki ni Muislamu vile vile, ndugu yako. Hivi ndio vitu vya kuvitazama. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka. Allahumma inna nas'aluka bi annaka antal wahidul ahad al fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma anzil alaina barakatik. Allahumma anzil alaina rahmatik. Allahumma arzuqna rizqan darran wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fihi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Ya latif ultuf bina bilutfika al-khafi wa biqudratika allati istawaita biha ala al-arsh falam ya'lam ahadun kayfiyata istiwa'ik. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birri was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma inna abiduka banu abidika banu imaik nawasina biyadik madin fina hukmuka adlun fina qada'uk. Nas'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-Qur'ana al-karima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa shifaan li amradina wa barakatan fi ajsadina wa dhahaban li humumina wa ghumumina warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.